Yeah. Bwana mambo ni aje? I hope uko poa kabisa mtu wangu. Yeah, sanuka nikusanue ndani ya Swahili Online HD. Yep, tunaenda sawa kwa wale wetu ambao wote tayari wamesubscribe channel yetu ya Swahili Online HD kwa ajili ya kuwa wajanja kabisa hapa town kwa kuweza kupata story mbalimbali ambazo tunakuwa tunazisogeza hapa, na kama ilivyo kawaida yangu na kazi yangu ni kuweza kukusogezea habari zote kali ambazo zinatokea hapa Bongo at the right time, at the right place, basi nakuwa nakusogezea hizi habari, au sio bwana? Hapa juzi kumekuwepo na sintofahamu kidogo kuhusiana na msanii Hanstone. Tunafahamu Hanstone ni mtoto wa mwanamuziki wa zamani marehemu Banza Stone, na tumemfahamu Hanstone kupitia ngoma ya Yokote ambayo alifanya na Maua Sama, pale ambapo ndipo kijana huyu mtoto wa Banza Stone, yep, aliweza kufahamika na umma wa Tanzania kwa kuweza kufahamu uwezo wake ambavyo anaweza kushika vizuri kipaza na kuweza kuitendea haki kabisa sauti yake na muziki mzima wa Bongo Flava. Katika Yokote Hanstone ameweza kufanya vizuri sana kiasi kwamba ngoma ile ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kuponda uwezo wa Hanstone. Na nikizungumzia moja kati ya vijana ambao wanachipukia katika Bongo Flava ambao wanafanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja Hanstone, au vipi bwana? Na akawa amehusishwa na kusainiwa katika record label ya Wasafi, yani WCB record label chini ya Diamond Platnumz. Lakini pia hapa juzi kukawa kumetokea sintofahamu mara baada ya kuvuja kwa EP yake ambayo inaenda kwa jina la Amazing. EP hiyo ambayo ina ngoma kadhaa humo ndani na ziliweza kupanda kabisa katika akaunti yake ya YouTube ya Hanstone pale, na mara baada ya muda mchache video na amini nyimbo zile zikaweza kufutwa katika akaunti yake ya YouTube. Sababu zilizosababisha kupandishwa na kushushwa hatuzifahamu, zipo chini ya kapeti, lakini inasemekana kwamba benchi limemfanya Hanstone aweze kukosa subra. Benchi inamaanisha kwamba kule kusugulishwa ama kukaa kwa muda mrefu bila kupewa airtime na kutambulishwa pale Wasafi na kuanza kufanya kazi rasmi chini ya Wasafi, kitu ambacho walezi wake ama ndugu zake na familia yake ambao ni walezi wa Hanstone kuweza kulalamika kuhusiana na hilo, mbona muda unazidi kwenda sana, miaka inazidi kukatika, kwa nini kijana wetu hapati nafasi na yeye kuweza kutambulishwa? Ya. Na kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba walezi wa Hanstone waliweza kufikisha malalamiko hayo katika lebo hiyo ya Wasafi, lakini pia wakaenda moja kwa moja kwa mama wa Diamond Platnumz, maana yeye ndiye bosi pale, na kufikisha malalamiko hayo kwamba mama, vipi tena kijana wako mbona hafanyi mpango hizi ama zile, Hanstone naye aweze kupata airtime, ni miaka mingi sasa inakatika. Na taarifa zikamfikia bosi ambaye ni Diamond Platnumz Simba, na Simba naye akaonekana kuzipokea kwa hasira na kusema bwana, kama dogo ameshindwa kuvumilia bwana, kama vipi tu aende tu kwa amani, yani tuachane tu kama tulivyokutana, yani kimya kimya tu, yani iwe hivyo. Na hizo mambo ndizo ambazo zimepelekea Hanstone na yeye kuwa huru na kuweza kuachia EP yake. Hizo ndizo taarifa ambazo mimi nimezipata, nikaona nikusanue na wewe uweze kusanuka na uweze kuwa mjanja kabisa hapa town, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini kinaendelea hapa kati na ni kipi ambacho kimetokea kwa Hanstone. Je, WCB wamembwaga ama ni nini? Lakini mara baada ya EP hiyo kutokea ama kuvuja ama kuachiwa, Hanstone akaweza kufuta, ama sijui ni Hanstone ama ni nani ambaye aliweza kufuta kupitia akaunti yake YouTube pale zile audio ambazo zilikuwa amezitoa pale, nyimbo kadhaa kupitia hiyo EP yake extended playlist, nyimbo kadhaa kama nyimbo 5 6 hivi pale, na zote zikaweza kushushwa kwa wakati ama muda mfupi tu mara baada ya kuachiwa kwa EP hiyo, lakini inapatikana mitandaoni huko, watu wamesharushiana nyimbo na vitu kama hizo. Sasa haifahamiki mara baada ya kufutwa, je, wamekaa chini wamekubaliana tena aendelee kusubiri ama ni nini? Na inasemekana kwamba dogo hana subira bwana, uvumilivu umemshinda, hivyo akaamua bwana aweze kulalamika, na uongozi umekasirishwa na malalamiko yake na wakaona bora tu waachane naye. Sasa kufutwa kwa hizo nyimbo inamaanisha je, wameweza kumsamehe na wanaendelea tena Au kuna vitu fulani fulani ambavyo bado haviko sawa? Mimi na wewe tufahamu, tuendelee kusubiri afu tuweze kujua ni nini ambacho kitatokea, na kile ambacho kitatokea basi mimi nitaweza kukujuza hapa hapa kupitia Swahili Online HD. Na huyu ni Golden Boy ndiye ambaye unamsikiliza hapa na sauti yake ya dhahabu kabisa, the Golden Boy with the Golden Voice. Na shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa ukinisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho na umekuwa tayari mwanafamilia wa Swahili Online HD, na tunakuwa tunakuletea zile habari kemkem moto moto kupitia Swahili Online HD. Asante.